Hizi nakutafuta kwenye simu yako haupatikaniki. Umekaa tu kimya, una hata habari kwamba unadaiwa. Eti
Wewe hapa umepajuaje?
usitake kujua hilo.
Sikia nikwambie. Sidhani kama kuna haja ya kufuatana mpaka huko. Alafu isitoshe, mimi hapa nimekuja tu kwa jamaa yangu. Yule mtu toka jana namtafuta hapatikani kwenye simu.
Sikiliza nikwambie. Baada ya kuniona mimi nimeingia humu ndani ndo unazungumza na wewe jamaa yako. Kwa hiyo nisingekuja hapa msingekuwa mnazungumza kuhusu pesa yangu, si ndio?
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Milioni 1 kitu gani? Milioni 1 kitu gani? Mimi na uwezo wa kukupa zaidi ya milioni 1, na uwezo wa kukupa hata milioni 5, 10. Hivyo ni vitu vidogo tu. Nishakwambia kwamba ule jamaa nimempigia simu toka jana hapatikani. Na isitoshe kadi yangu mimi ina matatizo, nilikwambia toka siku zile tuko pale. Nimeenda benki jana, kadi wameniambia mpaka Jumatatu. Sasa nafanya nini? Unavyo complain kuhusu simu, simu zimezima, ilikuwa haipatikani. Nimefika hapa ndo namaliza kuchaji simu sasa hivi. Alafu mambo ya kufuatana mpaka huku mimi sijapenda. Hapa ni kwa watu. Unakuja usiku usiku mtoto wa kike, yani ingekuwa sipo hapa au ukipata matatizo. Si unataka kutafutiana matatizo tu. Please, naomba nikuombe. Wewe nenda nyumbani, sasa hivi ni usiku. Kesho mimi nitakutafuta tulimalize hili. Mbona mambo madogo tu haya?
Eti kwamba sio vizuri eh? Sio vizuri kuja mimi hapa eh? Nakuuliza wewe, sio vizuri? Ingekuwa sio vizuri wewe ungenitafutia hela yangu ukanipa, au ungenipigia simu ukaniambia bwana, subiria hii hela nitakufanyia mpango nikugee siku mbili hizi hizi. Lakini wewe umenyamaza kimya na simu ukazima kabisa. Unadhani mimi ningefanyeje? Eh? Si unajua hela kanipa mzee ile.
Basi sikia nikwambie, tafadhali please. Nakuomba tafadhali nikuombe. Hakuna haja ya kupigizana kelele, sasa hivi ni usiku. Alafu hapa mimi sina hela, nishakueleza nakuomba. Naomba uende nyumbani. Kesho mimi nitakutafuta please. Alafu hapa ni kwa watu. Usipende kuja hapa, mimi nitakutafuta. Mimi hapa nimekuja tu kwa jamaa yangu. Utakuja kunisababishia matatizo nikosane na watu bure. Haipendezi kufatana fatana hapa. Wewe nenda, mimi kesho nitakutafuta.
Sikiliza nikwambie. Naondoka. Narudia tena. Naondoka. Nikirudi tena hapa, huu mguu ukirudi hapa, nahitaji hela yangu. Sitaki tena maneno mengine. Unanielewa? Nawe vipi? Mbona unaniangalia? Mwangalie kwanza. Kifua utafikiri kuku wa kubanikwa. Naondoka. Na nikirudi hapa nahitaji pesa yangu. Habari ndo hiyo.
Vipi amesepa?
Oya, mambo gani hayo unayafanya?
Sasa mwanangu, kwani mimi napenda?
Wewe kila siku nilikwambia kabisa huyu mtu sio wa kuja kumuonesha hapa.
Chiza, sasa ukinilaumu mimi nafanya nini? Mimi nimemleta.
Amefikaje? Amepajuaje?
Tuulizane.
Hakuna mambo ya kuulizana, wewe ndio unayejua.
Najuaje sasa mimi?
Sasa amepajuaje?
Si ndio tunashangaa tunamuona mtu anaingia.
Demu nani huyo?
Ni mtu wangu, wakati tunapanga dila kumtapeli tulikuwa wote siku zile ndugu yangu.
Beni unazingua. Wewe unazingua. Nilikuambia kabisa fanya yote, zingatia yote. Hapa hakuna mtu kupafahamu.
Sipendi tulaumiane, sawa?
Hapana.
Ngoja kwanza. Sipendi tulaumiane. Kumbuka hiyo pesa imekusaidia. Tungelipa nini kodi hapa? Tunadaiwa hapa na tulikuwa tumeambiwa tutoe vitu. Tukianza kulaumiana unanilaumu ili mimi nifanye nini? Hiyo pesa si nimekupa wewe ndio umeenda kutoa. Pesa yenyewe umetumia hela yote, umenipa 300,000 kwenye milioni 1 afu unanilaumu. Basi nipe hiyo hela nimpelekee. Nipe nimpelekee. Mimi habari za kulaumiana sipendi. Wewe ndio uliyetoa wazo la mimi nimtapeli huyu mwanamke. Alafu pesa hiyo imekusaidia wewe.
Alafu nishakukataza habari za kusema mtu ametapeliwa. Nishakwambia.
Yeah.
Hapana, nisikilize.
Wewe ngoja kwanza. Unanilaumu, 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 unanilaumu. Sawa? Na haya mambo Dula akija mimi nitamueleza.
Pote ya pote, pote ya pote. Alafu sikia nikwambie, ya hapa hivi kuanzia leo huwezi ukaniona tena hapa. Hapa pameshanuka.
Poa.
Pameshanuka. Ni hivi. Tunachotakiwa ni sasa hivi tafuta dili lolote wakati wowote tupige pesa tuhame hapa. Vinginevyo tumeshaisha.
Tumeishaje?
Hivi kwa nini unaona yule wakati anaongea mimi nimeshindwa kuongea kunyanyua mdomo wangu?
Wewe tatizo anakuwa na pressure. Yaani mimi wanashindwa kuelewa, bora hata wakati Dula yupo. Huyu ni mtoto wa kishua.
Huo ni mkwala tu anatupiga, unaogopa nini?
Ndugu yangu, nikwambie, wasiwasi ni akili. Chochote ambacho unakiona kinakugusa mguuni, stuka. Hata kuzania ni jani ni jani, stuka.
Potelea mbali bana, we mtoto wa kiume unakaa unaogopa ogopa.
Ah!
Mtoto wa kiume kuisha kitu gani? We si mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kike tu anadanganywa. Vitu vidogo tu unaogopa. Yule kaamua kutafuta tu mimi naishi wapi, amezuzuka na hili bodi, ataka ajue tu hapa jue.
Sikia nikwambie.
Ah.
Ngoja nikwambie. Yaani wewe endelea kujipa matumaini, endelea kujipa kwamba mahope, lakini ukae ukijua haya ni maisha. Sawa? Tupo sio kwa sababu ya kukamatwa, tupo kwa ajili ya kuendelea kuwin nini?
We mbona unaongelea mambo ya kukamatwa tu?
Hapana! Ukuda unafanya ushamba, ni ujinga na ni uzembe.
Ah. Mambo ya kukamatwa imekuwa kukamatwa.
Hapana, hakuna mauzembe, uzembe.
Ah.
Mimi sikubaliani na mauzembe.
Kama ukubaliani sisi tena tumpelekee hela, si umeitumia wewe?
Pole sana mwanangu. Beni, pole kwa magumu unayoyapitia mwanangu. Pole
Mama, maisha yangu yamekuwa ya tabu sana. Isitoshe mimi ni kiumbe tu. Mama, mimi sikupanga kuzaliwa na wewe, wala sikupanga maisha yako yawe hivyo. Naumia sana kuona nachukiwa na mamangu mzazi. Naumia sana mamangu, nimepitia maisha ya tabu sana mpaka hapa nilipo.
Beni, acha kuongea hivyo. Hata mimi naelewa kama nimekuuzi vya kutosha. Nimekutesa mwanangu. Naomba unisamehe. Ndio maana niko hapa leo Beni. Nisamehe mwanangu. Nisamehe Beni. Najielewa kwamba hata sikuwa mama bora kwako. Najutia. Beni, nisamehe mwanangu.
Na huku umefikaje sasa mama? Wewe huku umepajuaje kama mimi niko huku?
Nilikutana na Baraka. Baraka kanielekeza kila kitu. Na ndio maana nimekuja Beni. Nisamehe. Nisamehe. Beni, nilikuahidi. Nimeacha pombe. Nimeacha kuvuta bangi mwanangu. Nimefungua ka biashara kadogo. Pia nimepanga nyumba kubwa mwanangu. Nyumba ya vyumba viwili. Na yote hayo nimefanya kwa ajili yako mwanangu. Mwanangu, twende nyumbani. Twende Beni. Twende Beni wangu. Beni.
Basi mama, usilie, nimekuelewa pia nimekusamehe.